Zawadi ya pili ninayokupa ili nikaribishe angalau salamu ya mashekhe hawa. Jambo la pili ni matatizo ya kidney. Matatizo yametokea sana siku hizi, matatizo ya figo. Na haya matatizo ukizama hapo amana hapo, serikali imeona mbali kutupa vibali sisi kushirikiana na wao katika kesi, kwa sababu maradhi yamekuwa mengi sana. Tunazitibu hizi figo na tunatoa msaada na elimu kwa jamii. Leo sina uwanja mpana wa kuanza kudukulia vitu hivi, lakini alalaqali niseme hivi jambo moja. Hebu nenda hapo tafuta nana, kwa jina jingine unaweza ukasema mshwiza, Alafu ipige picha nioneshe, alafu leo nakuongezea mafuta matatu. Huwezi kuitibu figo bila kutoa masmuma, mada sama zilizojaa hapo. Lazima utoe poison. Ukitibu ini lina sumu, ukitibu figo lina, yani nasema hivi, tunaomba ushuhuda hapa katika Busati. Kama kuna yoyote ana ndugu yake ana figo, tumpe leo leo dawa, alafu Ijumaa mimi siseme kitu, aje tu asimulie hapa ndugu yake yuko vipi. Kwa sababu mtu kufanya dialysis huwa kwa wiki mara tatu, 180,000, mara nyingine 280,000. Sasa huna bima, ujafa tu, tumbo hilo, miguu hiyo, ni ugonjwa hatari sana. Tuchukue tahadhari. Ile tahadhari yake leo sina muda wa kueleza. Kuna mafuta haya ya kuondosha hizo sumu kwa haraka sana. Mafuta matatu. Chukua mafuta ya Cast, Union Oil na Habas Sauda ya Somalia. Wewe sema Habas Sauda ya Somalia na Cast na Union Oil. Huwezi kuitibu figo bila kutoa sumu. Mtu akinywa ile njano yote kwenye macho, kwenye mdomo inaondoka one time biidhnillah. Ila kwanza nana achukue. Akichukua nana, kuna vitu vya kumix nitakuchanganya, itawekwa kwenye kitu kama hichi. Hii itatibu zile figo zote zilizofeli, maumivu maana zinauma pembezoni figo, na kuonesha uvimbe na matatizo ya filmeda yote. Kuna dawa hii inaitwa Alkidney. Hii sikuelekezi, ni vitu muhimu, lakini kuna vitu saba tutaelekezana vipi, tutachanganya habari. Mwenye tatizo lolote la figo au ini au bandama au wengu, hizi dawa tatu screenshot hizi hapa tupigie. Lakini haya nilokuelezea, rudisha hii kaseti. Umesema kitu gani? Rudia kule kule, alafu ukivipata vipige picha. Shekhe, ndio hivi nitakuelekeza. Langu dua. Wewe usoweza kutengeneza, letee ugali hapa inshallah. Barakallahu fik. Ukiwa Marekani, ukiwa wapi, tutakuletea kwa haraka.